Ambapo wakati mkutano wa 14 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikao cha pili ukiendelea jijini humo, serikali imetoa tamko juu ya mauaji ya watoto mkoani Njombe, wakiwamo watoto watatu wa familia moja, huku taarifa za awali zikionyesha tukio hilo limesababishwa na imani za kishirikina. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka jijini Dodoma inasomwa na Belinda Semtandi.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Kangi Lugola amesema hayo wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Mufindi Kusini Merdadi Kigola, ambaye ameuliza mikakati ya serikali ya kukomesha mauaji ya watoto, ambayo amesema orodha ya majina ya wahusika waliohusika na mauaji hayo yamepatikana.
Mpaka sasa hivi mkoa wa Njombe kuna tatizo kubwa sana la kuuawa watoto wadogo. Sasa naiomba serikali inasemaje kuhusiana na hii? Wananchi wa Njombe sasa hivi wana wasiwasi mkubwa, wazazi wanawapeleka watoto wao shuleni na mkoa wa Njombe. Sasa serikali inasemaje kuhusiana na mauaji haya yanayoendelea katika mkoa wa Njombe?
Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kuanzia juzi naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Hamad Masauni yuko kule mkoa wa Njombe anafanya vikao na kamati za ulinzi na usalama za wilaya pamoja na mkoa kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa.
Katika hatua nyingine, bunge limeelezwa kuwa serikali imekamilisha rasimu ya mwisho wa mpango kabambe wa jiji la Dar es Salaam na sasa ipo katika hatua ya kupokea maoni kutoka kwa wadau ili kuboresha jiji hilo.
Aidha, rasimu ya mipango ya mpango huo imewekwa kwenye tovuti ya wizara www.lands.go.tz ili kuwezesha wadau kutoa maoni yao.